Mungu alipomuumba mwanadamu na kumuweka kwenye bustani ya Edeni, mwanadamu alikuwa na nguvu. Mwanadamu alipendwa na Mungu. Mungu alipenda mwanadamu upeo kiasi kwamba kila wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga, alikuwa anakwenda bustanini kuzungumza naye, alikuwa anakwenda bustanini kumtembelea, kuzungumza na Mungu. Ndiyo maana Mungu wetu anaitwa Imanueli. Imanueli maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Sema amina, haleluya.
Amen.
Imanueli maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake nini? Mungu anapenda mwanadamu na anapenda kuongea na mwanadamu. Wakati wa jioni kila siku alikuwa anakwenda kupiga stori na Adamu. Hata leo Mungu anakuonyesha huku kuongea na wewe. Sema amen kama unanielewa katika jina la Yesu, haleluya.
Amen. Amen.
Sema tena amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Adamu, na mwanadamu alikuwa na nguvu, amepewa bustani ya Elime, bustani ya Edeni ina mito minne inayoimwagilia. Yuko pale Adamu anaendelea, ana nguvu. Watu wengi wanafikiri malaika wana cheo kuliko mwanadamu, lakini ukweli ni kwamba akitoka Mungu wanakuja wanadamu, ndipo wanakuja malaika. Maana malaika ni watumishi wa kwako, wewe uko nafasi ya juu kuliko malaika. Mtume Petro anaandika waraka wake, anasema malaika wanatamani kuyashuhudia mambo ambayo Mungu amewaonekania, amewatendea wanadamu, mambo ambayo Mungu amewatendea wanadamu, kwamba anakaa ndani yao. Hata malaika wanatamani kuyashuhudia, lakini hawawezi. Malaika hawawezi kuhubiri Injili kama tunavyohubiri Injili. Malaika hawawezi kutawala duniani kama wewe unavyotawala duniani, maana dunia Mungu ameweka wenye mwili ndio watawale. Sema amina. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na nguvu, ana enjoy, anafurahia. Wakati ule alipofanya makosa, dhambi ilipoingia kwa kuasi. Dhambi maana yake kuasi. Dhambi maana yake kufanya chini ya kiwango ulichoamriwa. Mungu alimwambia mwanadamu, usile matunda yaliyopo kwenye mti wa katikati ya bustani. Lakini mwanadamu hakutii sauti ya Mungu, akafanya kinyume cha Mungu. Mungu alimwambia ukifanya hivyo utakufa, ukila haya matunda utakufa. Lakini mwanadamu akaisikiliza sauti ya shetani ambayo ilimwambia hutakufa. Hadi leo shetani anachokifanya ni kupingana na sauti ya Mungu, kupingana na neno la Mungu. Kile neno la Mungu kinachosema, kile neno la Mungu linavyoongea, vivyo hivyo shetani analipinga. Wakati mwanadamu alipoingia kwenye huo mtego na kutenda dhambi na kula lile tunda lililokatazwa, Biblia inasema wakajiona wako uchi. Ndivyo kawaida ya dhambi. Dhambi yoyote ukifanya, unaanza kujiona uko uchi, dhamiri yako inaanza kukuhukumu. Biblia inasema watu hawa wakawa tena hawana nguvu, wakakimbia wakaenda kujificha, wakaenda kujificha, wakakata majani ya mti wakajificha nayo, maana wanajiona wako uchi. Nisikilize mtu wa magugu, dhambi inakufanya uwe uchi. Dhambi yoyote unayoifanya, dhambi ni aibu, dhambi inakudhalilisha, dhambi inaondoa utu, dhambi inakuvua nguo, dhambi ni aibu. Ndiyo maana leo Yesu yuko hapa jioni ya leo ili akusaidie. Kama leo punge mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Wakati tulipokuwa hatuna nguvu, ndo wakati Adamu na Hawa wamejificha. Anakuja Bwana, anatembea kwenye bustani, anatazama mahali alipozoea kukutana na watu wake, anakuta hawapo. Mungu anakuta hawapo pale alipotarajia wewe uwepo kwa umri ulio nao, anakuta haupo. Bwana akaanza kuita, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu amejificha, yuko mbali, amejificha. Mungu anamuita, amejificha. Kwa nini?
Kwa sababu hana nguvu ya kusimama tena mbele za Mungu. Nguvu hana, amepoteza mamlaka, amepoteza uwezo. Dhambi na kawaida ya kuondoa uwezo aliyokupa Mungu, kule kujiamini kunaondoka, ile nguvu ya kiroho inaondoka. Dhambi ni sawasawa na kubadilishana. Unauza kile kitu cha thamani alichokupa Mungu, unachukua kile cha kiovu cha shetani. Ukitenda dhambi unafanya transaction, unauza baraka zako kwa shetani. Kwa hiyo mwanadamu akawa hana nguvu. Biblia inasema wakati mwanadamu yuko na nguvu, yuko amejificha, Mungu alivyo na upendo, pamoja na kwamba amemuasi, pamoja kwamba amefanya kinyume na maagizo, lakini bado Mungu akamtafuta. Biblia inasema akamvika mavazi ya ngozi, akamvika mavazi ya ngozi. Wakati mwanadamu amejificha, anajiona astahili mbele za Mungu, lakini Mungu bado anamtafuta, anampa mavazi ya ngozi, anamtoa majani ya miti, anampa mavazi ya ngozi. Maana Mungu ni wa upendo. Hata katikati ya dhambi ulionayo, katikati ya makosa ulionayo, bado Mungu anakusitiri, bado Mungu anakusitiri. Analeta na mikutano ili akuokoe, ili akusaidie, ili akutoe mavazi ya majani uliyojivika, akupe vazi la ngozi. Sema amina, haleluya.